Sababu umemtishia maisha, ndio maana anashindwa kurudi. Ni mke wako ndio narudisha leo. Asante kwa ule ambaye alikuleta. Ulikuja kwa sababu ya ugonjwa, lakini narudisha Stella na ninafukuza Gen Z. Ule roho Bwana amenipa wa kutoa kansa ndani ya mtu na anapona. Ninafunga sitima haitawaka kwa hiyo nyumba. Ukitoka hapa mtakuwa mnaangaliana hivi. Naweka roho kwa huyo dada, akikuona roho inachafuka na kutusi, anasumbuka hapa, kumwambia oti ni nje, urudishe Stella. Na yoyote ako sababu ya mtoto wa mtu kulia. Unajua afadhali yule mwanamke ako kwa boma.
Naenda na pale
Mnaelewa? Lakini si ati amefukuzwa wewe umekuja hapo.
stima pale, naenda kuchange stima pale, wewe utoke hapa
Yaani wewe unakaa hapo na mume wa mtu na bibi yake amefukuzwa, anaambiwa ukirudi nitakukatakata. Na wewe uko hapo.
uzingatie nikienda kuisima tena.
Oh, vile amefukuzwa yako iko kwa moto.
Stima imerudi,
Inachemuka. Kumbuka maandazi ikitupwa ndani ya moto inafanyanga ile iko hapa tu inasema umechomeka. Next inakaa tu itupwe hapo ndani. Mke wako ndiye anarudi. Na mnafanana. Yaani huyo mke mnafanana kabisa. Mapua ni kama wewe ndio unataka kutupa. Hapana, ni mke wako narudisha. Stella.
imerudi.
Anaitwa Stella nani?
Stima change
Mnyali.
Stella Mnyanyi.
stima, change stima.
Ndio narudisha baba. Stella Mnyanyi. Anarudi. Anarudi baba. Ninakuheshimu na ninakupenda. Wewe. Ninakuheshimu na ninakupenda. Mnielewa? Wewe ni kama baba kwangu. Lakini katika kiroho na mimi nitakulea kiroho. Kimwili umetulea. Na ninakuheshimu, lakini narudisha mama. Mama ndio narudisha kwa boma, heshima yako irudi.
No change, no change stima.
Hata nyumbani kuna vile wanasema aliacha bibi siku hizi ameharibika.
Ah, sinyari go change
Hii aibu iondoke.
sinaria go change.
Yule muachilie apate bwana yake aolewe. Wacha vijana wako waoe, si wewe kuoa. Wacha vijana, wacha hao waoe. Wewe kaa na Stella. Na kila mtu atauchukua. Amen. Kila mtu atachukua Stella. Chukua Stella mwako mwenyewe. Wewe ndio ulichagua, wewe ndio ulipenda, huyo ndio narudisha. Niko sawa baba? Eh? Hata unatamani mama arudi?
Ndio.
Basi anarudi. Na leo unapona kwa utukufu wa jina la Yesu Kristo. Uko na swali?
Hakuna shida.
Asante. Tumeelewana? Eti? Wewe umemute.
Wakisha, wakisha, wakisha. Juu, juu.
Juu.
Hiyo.
Wakisa hiyo ya juu. Watu. Au chawakisa hiyo power amp ya juu. Power amp. Power amp.
Hakuisima, imesimika yenyewe, ni yenyewe imesimika. Hakusima, hakusima power. Imesimika yenyewe.
1 2. Na mbona umerudisha sauti juu? 1 2.
Imesimika yenyewe. Eh? Anajua hakuna mahali umegusa, umegusa tu hapo. Ni yenyewe tu imesimika itasimamisha. Speaker. Speaker. Hizi za tungejua tunge change.
Amen. Yaani mnakaa na vyombo mpaka hamwezi mkavijua. Ulikuwa unasema aje?
Wacha akae kwa nyumba yake, huyu nimjengee kando.
Oh, akae kwa nyumba yako huyu mjengee kando.
Eh.
Si urudishe Stella kwanza basi.
Eh?
Si urudishe Stella kwanza.
Mimi ndio naongea.
Unaongea aje? Sema.
Mimi ndio mkubwa.
Wewe ndio mkubwa. So unataka kurudisha na unataka ule akae kwa nyumba yake na Stella akae kwa nyumba yake. So unarudisha Stella lini?
Nitaangalia. Nitaenda nyumbani kwanza tuongee.
Si basi nifukuze huyu naye aende. Ukisha kurudisha Stella ndio nirudishe huyu.
Wacha akae.
Basi na mimi nitafukuza huyu, uende urudishe Stella kwanza kwa nyumba yake, ndio tuangalie maneno ya huyu. Siko sawa?
Haina shida.
Asante basi. Wacha. Na ninamfukuza saa hii. Na niko serious. Utajua, utaamini Mungu yuko. Anaitwa nani?
Nani?
Huyu Gen Z.
Gen Z. Anaitwa Maureen.
Ndivyo. Haya, inua mkono wako juu. Tunafukuza huyo Gen Z. Abebe vitu zake. Ninatuma kunguni, mende, viroboto. Akose amani mpaka aondoke leo. Baba, narudisha Stella kwa hii nyumba. Hata kama umpendi, utaanza kumuota. Vile utampenda, wewe utajua. Na kuroga na uchawi takatifu. Ukitoka hapa, akili yako itakuwa kwa Stella. Mpaka unasema Stella. Stella. Hata ukilala usiku na Stella. Usiku. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, tembee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, tembee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, tembee kwa jina la Yesu Kristo. Kila roho ya magonjwa ikuiame kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi, utembee kwa jina la Yesu Kristo. Pokea ukombozi, utembee kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo mgongo inayopindika iondoke na ikue salama kwa jina la Yesu. Pokea ukombozi kwa jina la Yesu Kristo. Loose in the mighty name of Jesus. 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 Kila kiuno, kila mahali. Hiyo kiuno ipate nguvu katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu, utembee kwa jina la Yesu. Pokea nguvu, tembee kwa jina la Yesu. Receive healing in the mighty name of Jesus. Receive healing in the mighty name of Jesus. Loose kila magonjwa, loose kila magonjwa, loose kila ulemavu, loose kila madhabahu, loose kila uchawi, loose kila uganga, loose in the mighty name of Jesus Christ. Hiyo mgongo ipate nguvu kwa jina la Yesu. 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 Pokea nguvu. Pokea nguvu, pokea nguvu. Kila mahali, kila mahali. Receive healing in the mighty name of Jesus. Simama. Simama. Simama, umepona ndugu. Simama. Simama. Simama sasa. Unasikia namna gani?
Kuna changes kidogo.
Kuna changes. Father, I thank you for the changes. May the power of deliverance and restoration be upon you. Na ulikuwa unasimama peke yako? Eh?
Lazima ningetumia hiyo crutches.
Lazima ungetumia crutches ndio usimame. Pigia Yesu makofi mazuri. Hebu jaribu kusonga peke yako. Sasa unasonga. Father, I release the power of healing in Jesus' mighty name. I set you free. Twende turudi sasa. Tembea.
Simama na alikuwa anasimama, hakuwa anasimama. Yesu ni mwaminifu. Kufikia kesho ni mzima. Utamleta hapa tu ukiona na macho yako. Utamleta ukiona na macho yako. Lakini si tumeelewana? Najua nimekukasirisha baba, lakini ni hivyo.
Sawa.
Rudisha Stella. Niko na kesi.